Muungano wa waalimu nchini KNUT pamoja na ule wa walimu wa shule ya upili wa KUPPET wamedinda kurudi kazini ifikapo Jumatatu tarehe 10 mwezi Septemba mwaka huu. Ukaidi huo unajiri siku moja baada ya amri ya chama cha TSC na wizara ya elimu kuwataka walimu hao kurudi kazini hapo kesho. Kulingana na muungano huo, serikali imewahadaa na haijafanya jitihada za kutosha kukabiliana na swala hilo.
Walichukua muda wao kubuni nyimbo mpya, nyimbo iliyo na ujumbe mkali kwa serikali iliyoshindwa kuafikiana na walimu nchini. Muungano wa walimu nchini umeapa kutorudi darasani hapo kesho siku ya Jumatatu tarehe 10 mwaka huu na kuwaambia walimu wake wote wasithubutu kwenda darasani.
We shall remain outside classrooms. And we want to remind the Minister for Education, because he's a lawyer himself, when workers withdraw labor, they don't take instructions from government or the employer. It doesn't until a clear back to work formula is arrived at. Whatsoever, teachers will not take instructions from anyone.
Kama minister hawezi, mimi namuuliza prime minister ama president to preside over the meeting ya serikali na walimu. And presidential candidates must speak out.
Masharti yao yakibaki kwenye msingi wa mkataba wa mwaka 1997 uliodokeza nyongeza ya mishahara kwa 300%. Hii kulingana na muungano huo ulibaki kuwa maandishi kwenye kipande cha karatasi na hakuna juhudi yoyote iliyotoka kwa serikali kuyasikiliza maslahi ya walimu. Ila serikali imewatishia kutowalipa mishahara mwezi huu endapo mgomo huu utaendelea.
Maisha ya mwalimu siku hizi ni maisha ya njaa. Walimu wengi wanalala njaa. Walimu wengi hawana hata mavazi. Ukienda kwa shule hata unasikia haya kuangalia walimu. Si walimu wale tulikuwa najua.
Mgomo unaendelea. Hatutazurutishwa kurudi kazini sababu ya vitisho vyovyote ambavyo vinatoka kwa waziri ama kwa mwajiri wetu. Kwa hivyo saa hizi ndio walimu wajue kwamba mgomo unaingia katika ile sehemu ya pili na ambao ni ngumu sana.
Sawia na muungano wa walimu wa shule ya upili KUPPET wanaodai nyongeza ya 100%. Miungano ya KNUT na KUPPET wamesisitiza kuwa serikali imewahadaa na haijaonyesha nia ya kutafuta suluhu ya kudumu ili kusitisha mgomo huu.
There is no tangible proposal the government has put before us. What we have seen is that the government is trying to issue threats for all the corner. And in fact, the most important and crucial persons to discuss this issue choose to discuss about a very serious national issue in funerals and in public rallies. We so far, because we have not seen any government commitment to engage the teachers and the teachers' representative for this matter.
We want to appeal to all the parties concerned in this industrial unrest to pursue that which is truly just. As we do that, we are looking at the bigger picture, which is the nation of Kenya, the children that we have, and of course, the welfare of the workers.
Kwa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi waliotarajia kuanza masomo yao tarehe 10 na tarehe 24 mwezi huu, ilani imetolewa kuahirisha zoezi hilo, hii ikiwa mojawapo ya athari za mgomo wa wahadhiri kote nchini. Huku fahali wakikosa kuelewana, nyasi zingali zinaumia, muda ukiwa unayoyoma haswa kwa wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani mikuu muhula huu, wazazi nao wakikanganywa na hatma ya watoto wao licha ya jitihada ya kujaribu kulipa karo za wanafunzi wao. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.